Ni saa 1 kamili, ni saa 12 kamili saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 kamili Afrika ya Kati. Hujambo, mimi ni Lizi Masinga, karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, Rais wa Marekani Donald Trump na Rais wa Urusi Vladimir Putin wanaelekea kwenye mkutano wa kilele wa Ijumaa katika jimbo la Alaska nchini Marekani. Jeshi la nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC limetangaza kufanikiwa kuwaua waasi 13 wa CRP wa Thomas Lubanga katika operesheni za kijeshi.
Vikundi kama Mapiza ile Codeco, CRP, FPI, sijui chini ya kilima, chini ya tuna, wote tunawaalika waache poteza muda huko maporini, waingie kwa jeshi la kawaida.
Na katika gumzo tunaangazia ni vipi vilabu vya Afrika Mashariki vinapaswa kujiandaa kwa kuwa wengi wamekuwa wafanyi vizuri sana katika michuano ya vilabu Afrika.
Utapata sasa hivi sasa timu za Tanzania pamoja na ligi yenyewe ziko na sponsorship mingi sana. Kwa hivyo inaonyesha kuwa hizo timu za Tanzania vilevile ziko na ile trust na masponsors ambao wanajua wakileta pesa hapa zitatumika vizuri.
Kwanza ni muhtasari wa habari za dunia, msomaji ni Jamhuri mwa Vyombo.
Shukran Lizi, na karibu tena msikilizaji. Habari kuu leo, rais wa Marekani Donald Trump ameelezea matumaini yake kuwa Vladimir Putin yu tayari kwa mapatano ya kumaliza vita baina ya Urusi na Ukraine. Marais hao wawili wanakutana leo huko Alaska katika kikao chenye matarajio makubwa kwa raia wa Urusi na hisia mseto kwa raia wa Ukraine. Nasteha Mohamed anayo maelezo zaidi.
Wanaofuatilia kwa karibu mienendo ya Putin wamesema safari hii kuna uwezekano Putin akafanya makubaliano ya kupunguza vita iwapo Trump pia atatoa vishawishi vya faida za kiuchumi kwa Urusi ambayo imewekewa vikwazo chungu nzima tangu vita hivyo vianze. Kwa sasa hali ilivyo ni kama Putin tayari amepata nusu ya alichokitaka, utambuzi kwamba ndiye mwamuzi mkuu wa iwapo vita hivyo vinaendelea au la, na ndiye mwenye nafasi ya juu katika meza ya majadiliano, hivyo kuongeza uwezekano wa kupata ardhi za Ukraine wanazozikalia kijeshi kwa sasa.
Watawala wa kijeshi huko Mali wanasema wamemkamata raia mmoja wa Ufaransa kwa madai ya ujasusi wa kuhujumu Mali. Ameonyeshwa kwenye runinga za televisheni akiwa pamoja na maafisa kadhaa wa ngazi ya juu nchini humo waliokamatwa hivi majuzi kwa tuhuma za kupanga kuipindua serikali ya Mali. Shutuma dhidi ya Israeli zinaongezeka baada ya kutangaza nia yao ya kuongeza ujenzi wa makazi mapya 3,000 ya Wayahudi katika ardhi za Wapalestina huko Ukingo mwa Magharibi. Waziri mmoja wa mrengo wa kulia huko Israeli anasema wanafanya hivyo ili kuzima uwezekano wowote wa kuwa na taifa la Kipalestina. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Bwana Stéphane Dujarric amesema wamekuwa wakipinga suala hilo kwa miaka mingi.
Our position on settlements is clear.
Msimamo wetu wa kupinga ujenzi wa makazi ya walowezi wa Kiyahudi katika ardhi za Wapalestina unajulikana.
Israeli settlements in the occupied West Bank, including East Jerusalem, the regime that's associated with these settlements go against international law.
Israel imekuwa ikikiuka sheria za kimataifa kuhusu hilo. Kila wanapozidi kujenga makazi hayo batili, ndiyo kweli wanazika matumaini ya kuwa na taifa huru la Wapalestina.
Settlements, to state the obvious, further entrench the occupation, put the prospect of a two-state solution further away.
Na juhudi za kuwatafuta manusura wa mafuriko zinaendelea katika kijiji kimoja cha Chositi huko jimbo la Kashmir. Watu zaidi ya 50 wamethibitika kufa maji baada ya mafuriko hayo ghafla kukumba eneo hilo. Wengi wa waliofariki walikuwa wameenda kwa ziara ya kidini ya Kihindu. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Jamhuri mwa Vyombo. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, utangazia kwenye FM radio ya shirika na internet katika bbcswahili.com. Ukiwa Dar es Salaam unaweza kutusikiliza kupitia Bomba FM na Radio Kwizera Ngara. Nchini Kenya pia tunasikika kupitia Pamoja FM na Nyota FM. Ukiwa Uganda unatupata pia kupitia Radio Kitara na Voice of Karamoja. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unasikika kupitia Radio Muungano Beni. Leo hii uko nami Lizi Masinga. Rais wa Marekani Donald Trump na Rais wa Urusi Vladimir Putin wanaelekea kwenye mkutano wa kilele wa Ijumaa katika jimbo la Alaska nchini Marekani wakiwa na vipaumbele tofauti, huku wakijiandaa kwa mazungumzo ya kumaliza vita vya Urusi nchini Ukraine.
Putin amekuwa akisisitiza nia yake ya kutaka kulidhibiti eneo la Ukraine, huku Trump akiwa hajaficha nia yake ya kuwa msuluhishi wa amani duniani. Lakini wawili hawa wanaweza pia kuona fursa nyingine kama vile kurekebisha hali ya kidiplomasia ulimwenguni kwa upande wa Putin. Malengo ya Trump ni magumu zaidi, kwani hivi karibuni ametoa kauli za kubabaika kuhusu mwenzake wa Urusi.
I think it's going to be very interesting. We're going to find out where everybody stands, and I'll know within the first 2 minutes, 3 minutes, 4 minutes, or 5 minutes, like we tend to find out whether or not we're going to have a good meeting or a bad meeting, and find out whether or not we're going to have a good meeting or a bad meeting.
Itakuwa kikao cha kuvutia sana. Tutajua msimamo wa kila mtu anakoegemea na nitajua ndani ya dakika 2 za kwanza, dakika 3, dakika 4 au dakika 5. Tunaelekea kujua kama tutakuwa na mkutano mzuri au mkutano mbaya au la.
And if it's a bad meeting, it'll end very quickly.
Na ikiwa ni mkutano mbaya, utaisha haraka sana.
Find out whether or not we're going to have a good meeting.
Na ikiwa ni mkutano mzuri, tutaishia kupata amani katika siku za usoni.
If it's a bad meeting, it'll end very quickly. And if it's a good meeting, we're going to end up getting peace in the pretty near future.
Tukisalia kwenye taarifa hiyo hiyo, leo macho na masikio mengi ya jumuiya ya kimataifa yatakuwa yameelekezwa jimboni Alaska nchini Marekani, ambapo Rais Donald Trump na Rais Vladimir Putin watakuwa na mkutano kuhusu vita kati ya Urusi na Ukraine. Wengi watakuwa wanasikiliza nini yatakuwa matokeo ya mkutano huo. Sammy Awami anaangazia wasiwasi uliopo miongoni mwa wadau wa vita hivyo.
Kuna matumaini mapya juu ya kumalizwa kwa vita kati ya Ukraine na Urusi, hasa baada ya mkutano kati ya rais wa Marekani Donald Trump na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin utakaofanyika kesho katika jimbo la Alaska huko nchini Marekani. Hata hivyo, wadau wakuu katika mgogoro huu, Ukraine, Urusi, Umoja wa Ulaya, hata Trump na Marekani, bado wameshikilia roho juu. Hawana uhakika nini yatakuwa matokeo ya mkutano huu, na kila mmoja wao ana wasiwasi. Putin kwa upande mmoja ana wasiwasi ikiwa atafanikiwa kumshawishi Trump kumega maeneo ya Ukraine ambayo anaamini kihistoria yalikuwa sehemu ya Urusi. Ukraine kwa upande mwingine wana wasiwasi kwamba Trump atashawishika kirahisi na Putin katika kumega baadhi ya maeneo ya Ukraine, hasa eneo la Donbas. Umoja wa Ulaya wana wasiwasi kwamba Trump atakubali madai ya Urusi ambaye hawaamini kama ana nia ya dhati kumaliza vita hivyo, na hivyo kutumia usitishwaji wa mapigano kama muda wa kujipanga upya kuanzisha vita nyingine, aidha kurudi Ukraine au kupigana na nchi nyingine ya Ulaya. Trump yeye anachojali sana ni kupata sifa kwamba amefanikiwa kuumaliza mgogoro huo. Kwa muda mrefu sasa amekuwa akijitapa kwamba ni yeye pekee ndiyo ana uwezo wa kuumaliza mgogoro huo. Na kwa kweli ukiangalia amepiga hatua kubwa sana katika kuchochea mazungumzo ya kuumaliza mgogoro huo. Na sasa kila apatapo nafasi haishi kusema shauku yake ya kupata tuzo ya amani ya Nobel. Lakini bila shaka kufikia mwisho wa wiki zitajulikana mbivu na mbichi za mkutano huu.
Ni taarifa yake Sammy Awami. Waziri wa fedha wa Israel Bezalel Smotrich amesema kwamba mpango wa kujenga zaidi ya nyumba 3,000 katika mradi wenye utata wa makazi ya Ukingo wa Magharibi utafuta kabisa wazo la kuundwa kwa taifa la Palestina. Mradi huo wa makazi unaotambuliwa kama E1 ulioko kati ya Jerusalem na mji wa Ma'ale Adumim umekuwa ukisitisha ujenzi kwa miongo kadhaa sasa kutokana na mashinikizo yanayotolewa kimataifa kuupinga. Zaidi na Halima Nyanza.
Hatua hiyo inafuatia pia matamko yaliyotolewa hivi karibuni na baadhi ya nchi za Ulaya juu ya nia yao ya kutambua taifa la Palestina miezi michache ijayo, jambo ambalo limepingwa na Israel. Alipoulizwa na BBC juu ya ujumbe gani anaotoa kutokana na mpango huo wa ujenzi wa makazi kwa nchi ambazo zinapanga kulitambua taifa la Palestina kama vile Uingereza na Ufaransa baadaye mwaka huu, waziri huyu wa fedha wa Israel Bezalel Smotrich amesema hilo halitakuja kutokea kwa vile hakutakuwa na taifa la kulitambua kutokana na kwamba mpango wake huo utazika wazo hilo.
Yeyote yule atakayejaribu sasa kulitambua taifa la Palestina atapata jibu kutoka kwetu mara moja, sio kwa nyaraka, sio kwa kutoa maamuzi wala matamko, lakini kwa vitendo.
Anyone who tries today to recognize a Palestinian state will receive an answer from us on the ground, not in documents, not in decisions or declarations, but in facts, in the facts of houses, the facts of neighborhoods, roads.
Watazungumzia juu ya ndoto ya uongo ya Palestina.
We will continue to
Sisi tutaendelea kujenga.
Waziri huyo wa fedha wa Israel mwenye kufuata mrengo mkali wa kulia amewaambia waandishi wa habari pia kwamba Wayahudi wamepewa ardhi hiyo na Mungu. Umoja wa Mataifa na ule wa Ulaya umekuwa ukiisisitizia Israel kutoendelea na mpango wake huo, huku waziri wa mambo ya nchi za nje wa Uingereza David Lammy akisema pendekezo hilo lazima likomeshwe. Kwa mujibu wa sheria za kimataifa, makazi hayo ya walowezi wa Kiyahudi yanachukuliwa kuwa kinyume na sheria na ni miongoni mwa masuala yenye utata kwenye mzozo Israel na Palestina. Takriban wakazi 700,000 wanaishi katika maeneo yanakadiriwa kufikia 160 katika ukingo wa magharibi na mashariki mwa Jerusalem, eneo ambalo Wapalestina wanalipambania kuwa taifa lao la baadaye.
Ni taarifa yake Halima Nyanza. Jeshi la DRC FARDC limetangaza kufanikiwa kuwaua watu 13 wa CRP wake Thomas Lubanga katika operesheni za kijeshi kwa ushirikiano na jeshi la Uganda UPDF wilayani Djugu mkoani Ituri, ambapo majeshi haya yanataka vijana wa eneo hili kujiunga na jeshi la taifa kuliko kujiunga na waasi, huko baadhi ya waasi wakitekwa nyara na silaha zao, jeshi limeongeza. Chube Ngorombi na maelezo zaidi.
Jeshi la Kongo limehakikisha mwendelezo wa shughuli zote za kupambana na waasi wa Ituri. Msemaji wa sekta ya utendaji Ituri alitoa maelezo mafupi juu ya tathmini ya kati ya wahalifu hawa dhidi ya CRP ya Thomas Lubanga kwenye pwani ya Ziwa Albert, Lopa, Nizi na Inga. Luteni Jilengongo anaongea juu ya wanamgambo 13 wa CRP wa Thomas Lubanga kuuawa wakati meneja wa kuajiri wa wanamgambo hao alikamatwa na FARDC ambao wanaendelea kuwafanya vijana wafahamu juu ya kushirikiana kwa amani na kuishi pamoja.
Toutes les tentatives d'attaque déstabiliser le littoral du lac Albert par les CRP ont été repoussées par les forces armées.
Jaribio lolote la kutekeleza mashambulio ili kuleta uhalifu kwenye pwani ya Ziwa Albert na waasi wa CRP limezuiliwa na kukataliwa. Lopa tumekamata afisa wa habari wa waasi hao.
À Lopa, nous avons capturé un des chargés de renseignement de ces groupements à à soutenir son armée.
Tuliwaua waasi watano huko Izi na saba huko Lopa. Tunatoa wito kwa idadi ya watu kusaidia jeshi lao.
Mashirika ya kiraia ambayo yameridhika na mafanikio hayo ya operesheni za kijeshi kati ya wanajeshi wa FARDC wakishirikiana pamoja na UPDF jeshi la Uganda nchini Kongo wamejulisha kuwa zaidi ya mafanikio hayo, majeshi hayo yanafaa kuzidishwa katika vijiji na miji ambapo idadi yao bado ni ndogo, lakini pia kuna maeneo ambapo vikosi hivi havipatikani na huko kukiwa na wasiwasi. Losade Kana ni kiongozi wa mashirika ya kiraia mkoani Ituri.
Sio jambo la kigeni, tumekwisha kusii sana na tunaendelea kulomba government aongeze idadi ya jeshi. Hesabu fulani ya jeshi wamekwisha kufika Ituri, lakini haijatosha kuweza kumiliki sehemu zote za jimbo. Hivi angali lazima ya jeshi inakuwa nyingi kwa ajili ya kusaidia Ituri kabisa, kusudi sehemu zote zikuwe chini ya uongozi ama utawala wa jeshi la Kongo.
Tony Maliabatu, mchambuzi wa masuala ya usalama, ameonya vikundi vinavyomiliki silaha kinyume cha sheria.
Vikundi kama Mapiza ile, Codeco, CRP, FPI, sijui chini ya kilima, chini ya tuna, wote tunawaalika waache poteza muda huko maporini, waingie kwa jeshi la kawaida, wafunzwe ili wakuwe jeshi la kukamilika, na hiyo madai yote ambao wanajidai kuwa wanalinda raia itakuwa sasa inaelekezwa vizuri na miradi ya government ndani ya jeshi.
Tangu Julai iliyopita vijiji vitatu vimeishi chini ya woga unaosababishwa na mapigano karibu ya kila siku kati ya jeshi na wanamgambo wa CRP huko Ituri.
Na sasa tuelekee viwanjani na Victor Kenani.
Shukran sana Lizi. Tunaanza na soka na mabingwa mara mbili wa CHAN Morocco na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wamefufua matumaini ya kufuzu robo fainali baada ya kurejea kwa ushindi katika michezo ya hatua ya makundi siku ya Alhamisi. Morocco aliibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Zambia, huku Leopards wa DR Congo wakipata mabao mawili kipindi cha pili na kuishinda Angola. Timu hizo mbili sasa ziko sawa kwa alama 6 kila moja na zitakutana Jumapili kwenye mechi ya mwisho ya kundi kuamua nani atakayeongoza kundi A. Timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars itamenyana na Zambia katika mchezo muhimu wa kuamua nani atatinga hatua ya robo fainali. Kwenye tenisi na mchezaji nambari 1 duniani Jannik Sinner amemsambaratisha Felix Auger-Aliassime kwa seti mbili za 6-0 6-2 na kufuzu nusu fainali ya Cincinnati Open. Auger-Aliassime alikuwa amemshinda Muitaliano huyo katika mechi zao za pili za mwaka 2022, lakini Sinner alijibu vikali na akashinda seti ya kwanza ndani ya dakika 47. Sinner atachuana na mshindi kati ya Holger Rune wa Denmark na mchezaji atakayeingia kupitia mchujo Terence Atmane wa Ufaransa. Kwa upande wa wanawake, mchezaji namba 2 duniani Coco Gauff aliibuka kwa ushindi wa seti mbili za 6-2 6-4 dhidi ya Lucia Bronzetti na kufuzu robo fainali ya mashindano hayo. Katika tetesi za soka Ijumaa hii, Brentford wamefikia makubaliano ya rekodi ya klabu hiyo ya kiasi cha pauni milioni 42.5 kumsajili mshambuliaji Dango Ouattara kutoka Bournemouth. Mchezaji huyo raia wa Burkina Faso anatarajiwa kufanyiwa vipimo vya afya mjini London. Manchester United wanapanga dau la pauni milioni 50 kumnasa kiungo Morten Hjulmand wa Sporting Lisbon endapo atakosa saini ya Carlos Baleba wa Brighton.
Tottenham Hotspur nao wanaamini wamewasilisha ofa itakayoridhisha Crystal Palace kwa kumsajili kiungo mshambuliaji Eberechi Eze atakayeridhiwa kwa thamani ya pauni milioni 68. Na Fulham wanaonyesha nia kumnasa mshambuliaji wa Manchester United Rasmus Hojlund kutoka AC Milan, nao wakimmezea mate. Chelsea wako katika mazungumzo ya kumsajili winga wa Argentina Alejandro Garnacho kwa dau la takriban pauni milioni 35. Nitakomea spoti hapo kwa asubuhi ya leo. Shukran Lizi.
Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC. Habari kuu asubuhi hii, Rais wa Marekani Donald Trump na Rais wa Urusi Vladimir Putin wanaelekea kwenye mkutano wa kilele wa Ijumaa katika jimbo la Alaska nchini Marekani. Jeshi la nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC limetangaza kufanikiwa kuwaua waasi 13 wa CRP wake Thomas Lubanga katika operesheni za kijeshi. Na katika gumzo tunaangazia ni vilabu vipi vya Afrika Mashariki vinapaswa kujiandaa na kwa kuwa wamekuwa wafanyi vizuri sana katika michuano ya vilabu Afrika. Hii ni BBC. Unaendelea kusikiliza Amka na BBC. Ni saa 12 dakika 16 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 dakika 16 Afrika ya Kati. Mimi ni Lizi Masinga. Maelfu ya Wakatoliki wanakusanyika katika eneo la Kibeho, mji mdogo ulioko kusini magharibi mwa Rwanda, leo Ijumaa kwa ajili ya misa ya kuadhimisha sikukuu ya kupalizwa mbinguni kwa Bikira Maria. Kibeho, Rwanda ni mahali pekee barani Afrika ambapo kanisa Katoliki limethibitisha kwamba Bikira Maria aliwatokea wasichana watatu wa shule mwaka 1981 na kuwapa ujumbe kwamba Rwanda kutatokea mauaji makubwa. Leo Kibeho ni eneo kuu la mahujaji na kuvutia waumini kutoka kote ulimwenguni. Mwandishi wa BBC Yves Bucyana na maelezo zaidi.
Eneo linalofahamika kama ardhi takatifu ya Rwanda, Kibeho. Kwa miaka mingi, maelfu ya Wakristo kutoka sehemu mbalimbali za dunia wamekuwa wakitembelea Kibeho kama miongoni mwa maeneo machache duniani ambayo inaaminika kuwa Bikira Maria alitokea. Miongoni mwa wasichana watatu waliowatokea hapa Kibeho ni Natalia Mukamazimpaka. Mara chache anapoonekana kwenye ukumbi huu, mahujaji wanataka angalau kumtupia jicho, kumgusa, kupiga picha naye na kadhalika, kwa sababu yeye ni miongoni mwa mashahidi waliozungumza na Bikira Maria.
Hari ubwo nyine yazaga dutunguye atigeze atubwira, ariko ukabanza kubona nk'ibimenyetso, akenshi ukabona bimeze nk'imirabyo, ubundi ukumva ufite imbaraga zidasanzwe,
Mara kwa mara Bikira Maria alitutokea kwa kushtukiza, ila kabla ya kuja kila mara tuliona dalili haswa, hasa mianga ya radi. Mara nyingine tukawa na nguvu zisizo za kawaida, lakini mara nyingi alikuwa anatualika kuwa atakuja siku, saa na mwezi fulani ili tujitayarishe, tukaalika umati wa watu.
hakaba n'ubwo aduha randevu, mbese akatubwira igihe azazira, itariki, isaha n'ukwezi.
Jumbe za Bikira Maria hapa Kibeho zilikuwa na msisitizo wa sala, toba na ibada ya Rozari. Hii ndiyo sehemu kubwa ya ushahidi wa Natalia Mukamazimpaka kwamba kwa siku kama hii mwaka 82 Bikira Maria aliwatokea wakiwa wote watatu na kushiriki nao huzuni isiyo na kifani.
Yatweretse rero byinshi biteye ubwoba, atwereka ubwicanyi ku isi, atwereka n'ubwicanyi ndengakamere mu gihugu cy'u Rwanda.
Alituonyesha mambo mengi ya kutisha, mauaji yaliyopo duniani na mauaji ya ajabu nchini Rwanda. Kila kitu alichotuonyesha kilikuwa cha kutisha sana hadi yeye kububujikwa na machozi.
Kuri uwo munsi rero ibyo yatweretse byose biteye ubwoba kandi bibabaje cyane, byanatumye arira nawe kuri uwo munsi mukuru, yatubwiranaga agahinda gakomeye cyane, byose bitubwiraga twari abana ntabwo twumvaga ibyo ari kutubwira, ariko tukababazwa n'ukuntu yatwiyeretse ameze.
Alizungumza nasi kwa masikitiko makubwa. Tulikuwa watoto na hatukuelewa alichokuwa anatuambia, ambacho tulikuja kutambua miaka 12 baadaye yalipotokea mauaji ya kimbari.
Kwa siku kama hii watu hufurika kwa imani kubwa ya kilichotokea Kibeho. Nilizungumza na mahujaji Yolanda Masolwa kutoka Tanzania na Fabie Mungane kutoka DRC.
Tunaamini kwa 100%. Hatuji hapa bure. Kanisa Katoliki linajua, mpaka Vatikani inajua kwamba Afrika, Kigali, Rwanda, kuna Mama Maria alitokea Kibeho.
Nimefika hapa Kibeho, nimesikia ushuhuda mbalimbali za watu wenye wamefika hapa wakisema kama ukienda Kibeho na uko na sala zako na ukikuwa na nia moya na unaamini kwa Mungu kupitia Bikira Maria wa Kibeho unapata majibu mbalimbali.
Ni taarifa yake Yves Bucyana. Na msikilizaji, asante sana kwa kuendelea kusikiliza matangazo yetu ya Amka na BBC asubuhi hii. Lakini vile vile unaweza kupata taarifa hizi na nyingine nyingi kabisa kwenye ukurasa wetu kwenye tovuti yetu ya bbcswahili.com. Taarifa zilizoko hapo ni pamoja na wanasayansi wagundua dawa ya meno inayoweza kurekebisha jino lililooza, mambo hayo. Haya, waziri wa Israel atangaza mipango ya makazi kuzuia kuanzishwa kwa taifa la Palestina. Vilevile taarifa nyingine, Samri Halila mfahamu mtu anayepigiwa upatu kutawala ukanda wa Gaza. Nani atachukua jukumu la usalama huko Gaza baada ya vita? Ni taarifa kuhusu Gaza na tetesi vilevile unaweza ukatupia macho hapo. Wakati wa michuano ya CHAN inaendelea kushika kasi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, tayari timu za ukanda zinajua ratiba ya awali ya michuano ya CAF kwa ngazi ya vilabu. Hii ni pamoja na kombe la shirikisho pamoja na ile michuano ya klabu bingwa Afrika. Sasa leo katika Gumzo tunaangazia ni vipi vilabu vya Afrika Mashariki vinapaswa kujiandaa kwa kuwa wamekuwa hawafanyi vizuri sana katika michuano ya vilabu Afrika. Nimezungumza na wachambuzi wa masuala ya michezo Salama Ngale na Rogers Shitemi.
Nafasi ipo kwa sababu zile timu zoefu ama zenye uzoefu mkubwa zimeweza kutetea nafasi zao kwenye ligi. Hapa nazungumzia timu ambazo Tanzania, kwa mfano kwa Tanzania, Simba amecheza kombe la shirikisho fainali msimu uliopita, Yanga amecheza kombe la ligi ya mabingwa msimu uliopita, Azam FC amekuwa akipambana, ana wachezaji sasa hivi waliokomaa wengi, kwa hiyo unategemea mazuri kutoka kwake. Wamefanya maboresho makubwa sana kumleta kocha Florent Ibenge ambaye ana uzoefu mkubwa michuano ya Afrika. Lakini ukienda kwa mfano Uganda unakutana na Vipers ambayo imecheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Bado unarudi kuangalia scenario kama Singida Black Stars kwa hapa Tanzania. Kweli kwa jina ni timu mgeni, lakini wachezaji wengi wana uzoefu mkubwa hii michuano. Kwa
Msimu uliopita Simba ya Tanzania ilifanya vizuri na kufika fainali za kombe la shirikisho. Je, vilabu vya Tanzania vimejiweka katika nafasi nzuri zaidi kwa ukanda huu? Salama.
ukiangalia kwa mfano Simba msimu uliopita walicheza fainali kweli, lakini hawakuwa na wakati mzuri katika eneo la kushambulia. Washambuliaji wao wengi hawakuwa katika ubora wao, akiwemo Leonel Ateba, lakini pia Steven Desse Mukwala. Kwenye kuboresha hilo wamemwongea Jonathan Sowah. Jonathan Sowah ambaye alichezea Singida Black Stars lakini alitokea kule Ghana.
Rogers, pengine utuambie wewe unafikiri Tanzania wanafanikiwa kwenye upande upi zaidi ya mataifa mengine ya Afrika Mashariki katika michuano ya namna hii ya CAF?
Kwanza nashukuru sana kupewa muda huu kujiunga na huu mjadala. Ni ukweli kabisa Tanzania miaka za hivi majuzi wamefanya vizuri kwenye mashindano ya vilabu Afrika ukilinganisha na miaka za miongo miwili iliyopita, kwa sababu nakumbuka mwaka wa 2010 mpaka labda 2017 hivi 16, timu za Kenya zimekuwa zikifanya vizuri. Gor Mahia, kulikuwa na Tusker, Ulinzi, na wakati huo unaona kuwa timu za Tanzania, Simba, Yanga, Azam, Singida, zote zilikuwa zinakuja benchmarking Kenya, kujaribu kuona kama timu za Kenya zinafanya vipi kwenye mashindano haya. Lakini sasa miaka karibu 6-7 zilizopita mambo yamebadilika. Unaona sasa timu za Tanzania, Simba, Yanga wamekuwa mabingwa sana, magwiji kwenye mchezo wa vilabu Afrika, na hiyo ni kwa sababu ya ule usimamizi wa hizo vilabu. Wanajua kuwa mchezo wa soka saizi ni biashara, na kama unataka kuona vizuri kwenye biashara lazima ukue na structures nzuri, kwa sababu unaona Simba, Yanga wako na zile strategies na structures ambazo zinaweza saidia timu kufanya vizuri, kwa sababu kila mtu anajua malengo yake ni nini. Kama lengo la mchezaji ni kushinda mechi, atawajibika afanye hivyo. Kama mwalimu kazi yake ni kuweka ujuzi kwa mchezaji ndiposa aweze kufanya vizuri, watafanya hivyo. Na kama mashabiki kazi yako ni kuja kushabikia timu, watafanya hivyo. Vilevile tutaangalia sehemu ya sponsorship. Utapata sasa hivi sasa timu za Tanzania pamoja na ligi yenyewe ziko na sponsorship mingi sana. Unapata hivi majuzi Simba ama Yanga zimepata sponsorship ya karibu bilioni ama milioni kadhaa. Sponsorship kama hiyo ukichukua ya Simba, hiyo ni kama labda ni sponsorship ya ligi nzima ya Kenya, timu zote. Kwa hivyo inaonyesha kuwa hizo timu za Tanzania vilevile ziko na ile trust na masponsors ambao wanajua wakileta pesa hapa zitatumika vizuri.
Na pia wachezaji watanufaika, na vile vile wale watu kama broadcasters Azam pia watafurahi kwa sababu wanaonyesha product ambayo ni nzuri inavutia kila mtu, kwa sababu kuunda ligi kuwa nzuri si kitu ya mtu mmoja, ni kitu ya watu wengi sana, vilabu ya wachezaji, mashabiki, alafu vile vile sponsors watakuja kwa sababu wanajua hii ni product ambayo kila mtu anaipigania apate.
We unaona changamoto ni nini hasa kwa nchi nyingine za Afrika Mashariki?
Sana sana ni wachezaji vile vile na mwelekezo, tuseme ni management. Juu sasa ukiangalia kama Simba na Yanga saizi wamefika ile pahali ambapo Gor Mahia ilikuwa maybe miaka 7 ama 10 iliyopita. Hivi imekuwa ikiwapatia morali sana kuweza kupata wachezaji wazuri, na hapo ndio maana Simba na Yanga wanafanya vizuri, kwa sababu wanataka kuchukua wachezaji kutoka North Africa, wanachukua wachezaji kutoka West Africa, wanachukua wachezaji kutoka Central Africa, nao wote wanaleta experience. Tuseme mchezaji kama Kiki mwenye alienda Morocco, huyo ni mchezaji ambayo watu wengi wanataka sana kuwa naye, na ndio maana sasa waliuzia timu ya Morocco pesa mingi, na hizo pesa zimerudi kwenye klabu kutafuta wachezaji wengine ambao wanaweza ziba pengo aliloacha.
Rogers, una maoni gani kuhusu nini kifanyike ili vilabu vya ukanda wa Afrika Mashariki viweze kuchukua ubingwa wa Afrika msimu ujao?
Kusema kweli, itabidi sasa vilabu vyote viweze kuzoea sana kucheza mashindano haya, kwa sababu unaona msimu unakuja, msimu unakuja, baada mwingine unacheza mashindano hayo, mwaka ufuatao utapata labda ni Yanga. Kwa hivyo kama hakuna ile consistency kidogo, itakuwa vigumu sana kwa hizi timu kuweza kupatia upinzani timu za kutoka West Africa, kutoka Central Africa. Lakini kama kutakuwa na hiyo nia na mvuto wa wachezaji na timu zenyewe kuweza kucheza hizi mechi zikirudia rudia, itakuwa rahisi. Na vile vile alivyosema mwenzangu kuwa ni vizuri sana uongozi wa hivi vilabu viweze kuweka kuinvest kwenye hizi timu, kuleta wachezaji ambao wako na uwezo wa kupigana na zile timu zingine, ndiposa waweze kuleta upinzani kwa zile timu zingine. Vile vile ligi yafaa zipate sponsorship ambayo ni mzito sana, ambayo hiyo sponsorship itaweza kutiririka mpaka kwenye wachezaji na kila mtu mwenye anahudumia timu, kwa sababu timu haiwezi shinda mechi kwa kupitia mtu mmoja. Hata ule mtu ambaye ako kwenye geti atasaidia kwa nia moja ama nyingine kuweza timu kushinda. Ndiposa unapata timu za ng'ambo zinafanya vizuri, kwa sababu kila mtu ambaye anawajibika kufanya hiyo timu kazi ako na ile nia ya kujisukuma kulingana na mapato anayopata kwenye timu. Kwa hivyo tukijaribu kuprofessionalize timu zote za Afrika Mashariki, bila shaka niko na hakika kuwa ipo siku hizi timu zitaweza kushinda mataji ya Afrika.
Ni wachambuzi wa masuala ya michezo Salama Ngale na Roger Shitemi kama nilivyozungumza nao hapo awali.